Rais amepanga kazi, dola imeteremuka, imeteremuka. Sasa wale wako na dola wanakimbia kwa benki kuuza haraka. Waleo imeteremuka mpaka 137. Mimi nataka niambie Wakenya saa hii nikiwa hapa Kandara.
Akamrukaruka hivi, hebu ikalia hapa kwa kifikifi. Alikuwa na kifikifi na dereva ya kifikifi. Hiyo mama akashangaa, akaona ajui huyu mtu na ajui dereva ya kifikifi. Akaikalia kwa kifikifi. Sasa akasema, akamwambia nataka nikalie hapo, mlipeleke wapi? Siendi. Hiyo mama akapiga duru.
Tukasikia hey, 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 hey. Hey, sisi tukatoka huko mbio. Sasa tulikuwa wanariadha karibu kata. Kidogo tunaona wanaume wanakamatana ngumi. Tang tang tang, nini mbaya, nini mbaya? Ati mambo ya pikipiki sijui nini, mwingine anakuamia kwa hii kona, mwingine anaambia wewe ukwenda shule, mwingine akamwambia stupid stupid, mwingine amepiga ngumi tang. Oh, kidogo mwingine kushika mdomo namna hii ni damu. Yaani imekuwa nyekundu. Sasa wacha vita sasa iamuke. Tang tang. Kwanza hata mungekuwa hapo na muone vile hiyo vita ilikuwa namna. Ona wamama wame keep distance kama ile gari ya tarabi.
Msikunywe pombe asubuhi, kwa sababu mkikunywa pombe asubuhi tutapigana na nyinyi. Pombe ndaeleza nyinyi masaa. Wewe nenda fanya biashara yako nini urudi.
Ati kikulacho kinguoni mwako. Mimi hata sijui ako wapi bana. Hata sijui anafanya nini na nani. Mimi siko kwa nguo yake saizi. Hata sijui anaenda wapi saizi. We.
Hata wakipatiana pesa, wabebe na magunia hivi, wapatiane giri kumi kumi, hakuna kitu sisi tutabadilisha kwa roho yetu. Enda na huko we mkaba mjinga. Huyu ni wa kukula 10,000, huyu anauza lolele huyu. Huyu anaitwa Korobo na ni mtu mjinga huyu. Chinga type.
Asubuhi nakuta mtu amelala kwa barabara, pombe, mchana pombe, jioni pombe, chakula ni pombe, wanawake ni pombe, watoto ni pombe.
Watu wenye mnauza furnitures, saa hii itabidi umeunda viti zenu mnamzikalie, hata vitanda mzilalie tu, kwa sababu nani ananunua kitanda saa hii? Nani anaenda kulala? Hata watu wenye mnatembea kutoka Nairobi kuja kutembea Ocha, msifikiri ati mnakuja kulala. Kama unataka kulala wewe lala Nairobi. Ulikuwa na mwaka mzima si ungelala. Sasa hii umekuja kukuja kulala. Ukae Nairobi basi. Hata vitu tunanunua za kupeleka wapi? Tukalia mitungi. Hata kwanza tunakaa kwa nyumba saa ngapi? Hiyo masaa hatuna.
Wakurugenzi! My man, Headline Ninjas kama K, and if you see Mkurugenzi in the building, just know he's got the juice.
Usiki huko Timboroa kuna kwela fulani anapenda msolombo. Ukwela kuna siku fulani amedhombodho hadi akafaint. Sasa ukwela hizi kaa kwa relationship moja kwa sababu ya nini? Msolombo. Sasa juzi ukwela ameenda amedhombodhwa na shamba boy fulani. Usikii kimnywero na msolombo ikakwamiana. Nimepost pale kwa ex yangu. Usitake jua.
Tuliandaa sherehe ya kukata na shoka. Niko home but nadai kutoka. Leo ni weekend nadai kuzitoka. Nimeland location na chopa. Tukirudi rima tunapanda city hoppa. We live in la vida loca. Tunapiga sherehe nika tunapiga mboka. Bado sijachoka. Tuliandaa sherehe ya kukata na shoka. Kama ni
So wakakuja na marisasi na ku make the matter worse, wakifyatua risasi wanamulika, wanaacha wameokota kila kitu, na walikuwa wamevaa paka mask. Paka kuna mwingine tuligombana akanipiga kofi ati mimi ni mama kisirani sana.
Wanafaa pia wapandishe grade ya kujoin polisi. Hii mambo watu wako na E wanaingia polisi. Ati unakimbia lap 24 alafu uko na meno zote. Mna train umbwa ni.
Sielewa hiyo kitu lakini. Labda hata wewe ni wazimu, lakini uko na meno zote.
Fungua mdomo.
Imagine umepewa kazi Imagine umepewa kazi juu uko na meno zote.
Piga lap 24.
Ufeel kama wewe ni mnyama.
Umbwa hiyo.
Azinafaa upandishe grade ya kujoin polisi.
Backbencher ndani ya S-class. Backbencher.
Stoko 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 stoko. Ai!
Niaje buda, nimekuja kupromote. Unauza nini hapa?
Nakwambia mali iko. Hii sasa ndio inaenda sasa iko. Hii nakwambia nimerestock tu saa hii saa hii saa hii saa hii. Hii ndo mali.
Ai buda, hii sidai. Kuna nini ingine unauza?
Wacha duka inabamba. Wacha nikuoneshe leo. Hey! Mali mali mali. Eh?
Ai buda. Hii sioni kama hii noma buda, hii sidai.
Inoma?
Kuna nini ingine?
Inoma?
Ningependa sana hii ingine. Hii ingine ndogo hii ndo nataka.
Hii. Ai, wacha sasa nikuoneshe. Nakwambia mali mali. Ah, lakini nilikuwa tuna restock.
Kwani zimeisha boss?
Tupatie miaka 2 tu. Miaka 2 peke yake tu manze. Siwezi kuangusha. Ai.
Na kwani hizi deni unakopanga zinaendanga wapi?
Manze nilikaa hivi nikasema manze keja yangu inahitaji renovation, duka si important sana. Sasa nikasema wacha tufanye renovation kwa keja, as much as watu walikuwa wanasema inakaa mzuri already, lakini mimi niliona inahitaji renovation. Lakini nitapewa deni nyingine, deni sijainyimwa, nitapewa nyingine. Alafu ninajua tu duka tutaunda sana.
Natoka kwa nyumba nang'ara na kuna mahali naenda, natembea tu kwa barabara nikilia.
Nga sisi Waluhya, yaani unakuja kufunja shule unaiba thamosi mbili ya chai, thamosi mbili, unachukua vikombe za plastic, umechukua masahani za plastic 12 na unamaliza maisha ya mtu ambaye ako na bibi, ako na watoto kwa sababu ya thamosi mbili ya chai.
Nakunywa maji mengi, napiga push up nyingi, nakimbia kilomita 3, nalala mapema, no sex.
Ukiona mtu amekukataa, shukuru Mungu uondoke, maana atakuwa kikwazo, atakuwa lutu, ataenda kukusumbua huko. Semeni kwenda kabisa, sema rudini huko.
Kaanza kumwagika kidogo, watu wakakuja, hey, lori imemwagika, lori imemwagika. Badala watu waokoe watu ya lori, watu wanaokoa soda. Sasa wacha watu matarafi yaanze kukuja sasa, watu waka keep distance, wakasema nini ilikosa. Sasa hata watu waseme mtu anashika tu soda, yani kapcha ni kita soda kichongo, unaona mtu anakamata soda namna hii, don't care.
Wamekufa juu ya siasa.
Moyo.
Nimetembea mpaka nasikia ukiatu na katika, lakini sukatiki. Nimefika hapa Makadara na mguu naenda Gikomba. Tafadhali Matiang'i, tusikie tu kabisa, tuone huruma, tupende vile unavyojipenda mwenyewe. Kama ungejua hii maneno ingekuwa hivi, ungetumanisa gari ya NOS itubebe.
Akinye.
Sasa pia tulikuwa tunakuja tu hivi na huyu mwenzetu anatokezea mbio akakatia hapa katikati. Bila alikata katikati na mtu amemfuata nyuma. Sasa mama huyu akakimbia na akateresa na akaanguka. Na bila alianguka na huyo mjamaa alikuwa na kisu kwa mkono. Sasa akaanza kumtunga tunga kumtunga tunga na nikasema papa wacha yeye usimuue usimuue. Nikapika nduru na nguvu, watu wakakimbia. Sasa bila watu walikuja wengi, jirani anaitwa Evans naye akarukia kwa fence akakuja. Sasa bila alikuwa anainua hivi kisu tena amtunge, na huyo Evans akamshika mkono nyuma hivi.
Hii serikali niliona kabisa wakati aliingia, nikaona bila alianza tu kuongea mambo na GMO, nikaona huyu mtu mwenye tumechagua hana huruma. Ameongeza bei ya mafuta